Pendekezo letu la kwanza, tunapendekeza kuwe na majadiliano ya pande mbili baina ya serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na upande wa pili ni kwa jamii ya wananchi wanaoishi Ngorongoro. Na nafikiri waandishi wa habari jana mmemsikia Waziri Mkuu ameenda na hajafika Ngorongoro jana. Jana alikuwa Loliondo na amesema anakwenda Ngorongoro na kijiji kingine kile kinaitwa sijui ni Sari sijui ni nini. Anakwenda kote kukutana na wananchi wa maeneo haya. Sasa na katika pendekezo alilolitoa jana, Waziri Mkuu anasema kwamba wao hawawaondoi Wamasai, lakini wanataka kukaa nao chini na kujadiliana nao pamoja. Na tunashukuru kwa sababu ndio pendekezo letu. Lakini sasa sisi kulisisitiza hilo pendekezo, tumekwenda mbali zaidi kuonyesha namna gani swala la majadiliano kati ya wananchi na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, serikali, wanaweza kujadiliana swala hili. Kwa hiyo katika swala hili la majadiliano ambalo sisi chama cha ACT Wazalendo tunataka, na nafikiri limekuwa kwenye ilani yetu, ilani yetu ya mwaka 2015, 2020, lakini azimio la Tabora, sisi tulikuwa tunasisitiza kuna kitu kinaitwa free prior informed consent. Yaani jambo lolote linalohusu maliasili, mambo yote ya maliasili, kama ni gesi, kama ni maliasili, kama ni mafuta, jambo lolote linalogusa maliasili lakini lina maslahi ya watu wako hapo, basi panahitaji pawe na mazungumzo ambayo yatawashirikisha au majadiliano yatakayowashirikisha wananchi, na sio kuchukua hatua za kuwaondoa wananchi bila kuwashirikisha na wao kuridhia kwamba wanaweza kuondoka. Lakini baada ya kuelezana kwa nini waondoke, pana faida gani au pana changamoto gani. Kwa hiyo hatua tatu ambazo tunapenda kuzisema zikichukuliwa tunaweza tukafikia majadiliano ya kuipeleka Ngorongoro endelevu mbele. Hatua ya kwanza, pafanyike utambuzi yakinifu. Utambuzi yakinifu wa pamoja wa changamoto zilizopo ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wizara ya Maliasili isiishie kuita tu mkutano ule wa wadau, tumesema pawe na majadiliano, usiishie kuita ule mkutano wa wadau wa majadiliano na wananchi, lakini uhusishe na ufanye uchambuzi wa kina wa nini changamoto za Ngorongoro kwa kuwashirikisha wananchi. Na tumesema huu mkutano utakuwa ni jumuishi na utakuwa na pande mbili jumuishi, kwa maana tunataka ziwe pande mbili ambazo zina uwiano sawa. Mmemsikiliza hapa msemaji wa sekta ya fedha anasema hata mamlaka yenyewe namna yake ilivyoanzishwa, ushirikishwaji wa wananchi haupo. Mamlaka imeanzishwa, imeleta sijui mhifadhi, ina board of directors ya mamlaka. Wananchi wale wa wafugaji wa Masai hawapo, wanaenda tu kama waalikwa. Na ukialikwa mahali wewe huwezi kuchangia wala kutoa maamuzi, unakuwa kama pambo tu umeletwa pale. Kwa hiyo tunataka ule ushirikishwaji jumuishi na uchambuzi ufanyike kwa kuwashirikisha wananchi na serikali kwa pamoja. Baada ya hayo, hatua nyingine ya pili, patengenezwe timu. Cha kwanza tumesema hatua ya kwanza majadiliano ya serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wananchi, jamii kwa pamoja, inaitwa mkutano kwa pamoja, wafanye hivyo. Lakini baada ya hapo watengeneze timu ambayo itakuwa na uwakilishi sawa wa pande zote mbili. Na hiyo timu sasa ndio ikafanye uchambuzi wa kina wa nini ni changamoto Ngorongoro na hatua za kuchukuliwa, na wakubaliane pamoja. Lakini hiyo timu haiwezi kwenda tu kwa kujiamulia yenyewe. Tunataka hatua nyingine, patengenezwe adidu rejea. Hii timu iongozwe na adidu rejea. Na hizo adidu rejea, tunataka adidu rejea kwanza zinazopendekeza au zinazozingatia hoja. Hoja ya msingi Ngorongoro ni nini? Lakini pili, hadidu rejea hizo tunataka ziwe zinazingatia mchakato wa kidemokrasia na wa kisheria kukusanya taarifa. Uwe ni mchakato wa kidemokrasia na wa kisheria kukusanya taarifa. Isije ikawa kuna watu wana mamlaka zaidi kama walivyokuwa nayo sasa, wanaweza wakaamka wakaamua kuwaondoa Wamasai au wananchi wa Ngorongoro kwa sababu wana mamlaka. Kwa tunataka hiyo hadidu rejea itoe Namna ya kuwa na mchakato wa kidemokrasia na utakaofuata sheria ili tuweze kufikia hitimisho la kupata majawabu ya changamoto hii ya muda mrefu. Lakini pia patengwe muda maalum, pawe na muda maalum wa hili jambo. Tumekuwa tukiona mara kadhaa kauli za serikali za kuhusu kuchukuliwa hatua jambo hili. Unaweza kukuta waziri kama waziri mkuu alivyoenda, baada ya kutoka atatoa tamko kwamba serikali inafanyia kazi. Mwaka jana pia waziri wa maliasili alikwenda mwezi kama wa 4, alikwenda akakutana na wananchi na akasema kwamba wanakwenda kuchukua hatua na kufanyia kazi, lakini ule mjadala mpaka leo haujulikani umeishia wapi. Mwisho wa siku ndio tutakuja kuona haya mapendekezo ya kamati ya maliasili bungeni ya kutaka kuwaondoa wananchi wa Ngorongoro. Kwa hiyo tunataka pawe na muda maalum wa kujadili na kuziandika hizo hadidu rejea, lakini pia tunataka hizo hadidu rejea zirejeshwe kwa wadau husika wanaoishi Ngorongoro. Lakini tunapendekeza baada ya hayo yote, umetengeneza timu, una hadidu rejea, una muda maalum, tunahitaji pawe na hitimisho la kuitisha mkutano tena wa wadau, ili ile timu ambayo ina ujumuishi au ina pande zote mbili ambazo zinalingana irudi kwa wananchi, irudi kwa jamii ya wafugaji, ieleze nini wamekigundua na mapendekezo yao, hatua gani zichukuliwe. Hilo ni pendekezo letu la kwanza, na sio kufanya haya mambo ya kiuni yenye maslahi ya watu wachache. Lakini pendekezo letu la mwisho, tunahitaji kama taifa tupate ripoti ya kina ya nini kilichopo Ngorongoro na maamuzi au mapendekezo yanayopendekezwa Ngorongoro. Pendekezo letu la pili, hilo ilikuwa ni pendekezo la kwanza ambalo tumego beyond kueleza kwamba hatua gani zichukuliwe. Hatua yetu ya kwanza tunasema majadiliano, dialogue. Mmemsikia hapa msemaji wa sekta wa fedha amesema kwa muda mrefu ukiangalia wananchi wamekuwa wakilalamika hawashirikishwi. Tafiti zinafanya wananchi hawashirikishwi. Maamuzi yanafanya wananchi hawashirikishwi. Kwa hiyo amekuwa ni malalamiko ya muda mrefu kwamba wananchi wanalalamika hawashirikishwi, na wao ni wazao wa Ngorongoro, ni wananchi, ni raia wa Tanzania, wana haki kama Watanzania wengine tunaoishi maeneo mengine. Kwa hiyo pendekezo letu hilo, tunahitaji mazungumzo ya mezani ya wananchi na serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini kwa kufata hizo hatua. Kutana na wananchi, tengeneza timu, tengeneza hadidu rejea, rudi kwa wananchi, toa ripoti na taifa lijue muafaka wa hiyo timu ya Ngorongoro na mapendekezo yake. Pendekezo letu la pili, tunapendekeza mamlaka ya uteuzi wa mhifadhi mkuu wa Ngorongoro Daktari Fred Manongi utengue uteuzi wake, kwa sababu ameshindwa kusimamia majukumu yake ipasavyo hadi kupelekea kufanya wakazi wa eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kukosa huduma muhimu ambazo ndio hizo mnaona wabunge wanapiga kelele. Na imeelezwa mamlaka ndio ina wajibu wa kupeleka huduma za jamii, mamlaka ndio ina wajibu wa kujenga barabara, huduma za afya, elimu, chakula, kwa sababu wananchi wa Ngorongoro hawalimi. Kwa hiyo ni mamlaka ndio yenye wajibu wa kufanya hayo yote. Kwa kuwa imeshindwa na mhifadhi yuko pale na wananchi wanaendelea kupata ile shida, mnaona kwamba malnutrition, sijui mnaambiwa maji hakuna safi na salama. Kwa hiyo tunaiomba na tunaitaka mamlaka ya uteuzi wa mhifadhi mkuu wa mamlaka ya Ngorongoro itengue uteuzi wake, kwa sababu amekuwa amefanya manyanyaso kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kushindwa kuwatekelezea huduma zao za kijamii. Lakini pili, pamekuwa na taarifa wananchi wanalalamika kwa research ambazo tumefanya, wananchi wanalalamika pamekuwa na manyanyaso ya mhifadhi, pamekuwa na amri zinatolewa tu za kukamata watu, kuwaondoa, kuwatishia, amri ambazo zinawanyima haki na uhuru wa wananchi wa Ngorongoro kukaa kwenye eneo lao kama Watanzania. Pendekezo letu la tatu, tunaitaka mamlaka ya uteuzi wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Nayo itengue uteuzi wa bodi, kwa sababu sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 1975 imetengeneza hichi chombo, hii bodi ya mamlaka ya uhifadhi ndio iliyotengeneza, ina wajumbe wake na haifanyi kazi. Muhifadhi anakwenda kinyume, kwa sababu in charge ni muhifadhi, anakwenda kinyume, bodi iko haichukui na yenyewe wajibu, haishauri serikali kwamba kuna 1 2 3, wananchi wana 1 2 3, yenyewe nayo imekaa kimya. Kwa hiyo tunaomba mamlaka na tunaitaka mamlaka ya uteuzi wa bodi ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro ivunjwe ili itengenezwe mamlaka nyingine. Pendekezo letu la nne, tunapendekeza mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati ya maliasili na utalii katika ripoti yao ya matumizi mseto ya ardhi na Ngorongoro, yani the report on multiple land use management plan, ikiwa ni pamoja na pendekezo la kuondoa watu katika hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Tunapendekeza pendekezo hili litupiliwe mbali, na tumeeleza pendekezo letu la kwanza, tunahitaji majadiliano. Huwezi kwenda kuwaondoa, unapendekeza, serikali inapendekeza kwanza wananchi waondolewe bila kuwashirikisha wananchi, bila kukutana na wananchi wenyewe. Leo nilikuwa nasikiliza clip moja ya Wamasai asubuhi, sijui kama mmebahatika kuisikiliza. Yule mzee wa Kimasai anasema sisi tuko hapa miaka 7,000, anasema miaka 7,000 kabla ya Ngorongoro Conservation Area kuwepo. Na nimeeleza hapa Ngorongoro ilikuwepo, yani Serengeti, Ngorongoro ndani yake. Kwa hiyo wale waliondolewa tu kwenye eneo lile ambalo lilikuwa linataka lianzishwe mbuga za wanyama za Serengeti, wakapelekwa Ngorongoro. Kwa hiyo wako pale, yani mamlaka imewakuta. Hao wameanza kumove toka Serengeti kuja Ngorongoro toka mwaka 1940, 48 huko. Mamlaka imekuja mwaka 1959. Mamlaka imekuja 1975. 59 ndio waliwahamisha. Kwa hiyo tunataka mapendekezo haya yaliyotolewa na kamati hii ya maliasili na utalii yatupiliwe mbali na yasichukuliwe hatua mpaka hatua nyingine zile tulizopendekeza mbele zitakapochukuliwa hatua. Lakini pendekezo letu la tano tunapendekeza, na hapa nitasisitiza, tunapendekeza mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ivunjwe, kwa sababu shida hii yote imekuja baada ya kuanzishwa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mwaka 1975. Kabla ya hapo, ukiangalia hata zile sheria zilizokuwa zinatoka elimu, Laws Ordinance ya mwaka sijui 40, 48, mwaka 60, 63, wananchi hawakuwa na changamoto hizi ambazo wanazo sasa baada ya kuanzishwa mamlaka hii. Na imeelezwa mamlaka imepewa majukumu makubwa. Ka Ngorongoro kamekuwa ka nchi ndani ya nchi. Yaani leo tunazuiwaje mimi kusafiri kwenda Arusha? Yaani kwamba nikienda Arusha lazima nipate kibali. Napofika mpaka wa Arusha na Kilimanjaro nipate kibali. Huku ni kuwanyima haki wananchi wa Ngorongoro ambao ni Watanzania kama sisi. Kwa hiyo tunataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ivunjwe, badala yake tunapendekeza iundwe kampuni itakayomilikiwa kwa ubia kati ya wananchi waishio ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na serikali. Na ikiwezekana wananchi wawe wanamiliki asilimia kubwa kama asilimia labda 51 na serikali imiliki asilimia 49, ili iweze kusimamia eneo hili la Ngorongoro na ili tuweze kuendelea na shughuli za mseto za hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Jambo la mwisho tunalopendekeza, tunapendekeza kufanyika kwa mabadiliko ya sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ya mwaka 1975. Sheria hii imepitwa na wakati.
Sheria hii imekuwa kandamizi kwa wananchi wa Ngorongoro, na sheria hii inatumika vibaya na watu waliopewa dhamana kusimamia, kuendesha na kulilinda lile eneo la Ngorongoro chini ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunaomba ibadilishwe sheria hii, ifanyiwe mabadiliko kulingana na hali halisi ya sasa. Kama pana ongezeko la wanyama, pana ongezeko la watu, hifadhi, tunaomba mabadiliko ya sheria ili iendane na haki ya kikatiba ya wananchi wa Ngorongoro ili waweze kuishi kwenye ardhi yao. Lakini mwisho, sisi kama ACT Wazalendo tunawaomba radhi sana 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 wananchi wa Ngorongoro kwa niaba ya wale wote ambao wametoa maneno ya kejeli dhidi yao, kwa wale wote ambao wametoa lugha za kuumiza zisizostahili kwa wananchi wa Ngorongoro, lugha za jeuri, lugha za dharau katika sakata hili. Tunawaomba radhi wananchi wa Ngorongoro, na tumeshuhudia ni vitu ambavyo viko wazi. Nyie mmeona mjadala ndani ya bunge, kuna wabunge wamesimama wanasema wananchi waondolewe. Hawa ni wabunge ambao wamepata dhamana, na sisi hatuwezi kuingilia sana muhimili wa bunge kwa sababu ni chombo kinajisimamia, kinaendesha. Lakini tunawataka wananchi waishio Ngorongoro na wananchi waishio maeneo yote ambayo yana changamoto hizi waendelee kuwasikiliza wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na wajue wana wabunge wa aina gani, na kisha wao ndio wana haki ya kufanya maamuzi, kuchagua wawakilishi ambao watakwenda bungeni kusimamia maslahi yao au kuchagua wawakilishi ambao watakwenda bungeni kusimamia maslahi yao binafsi. Kwa hiyo hiyo kazi tumewaachia nyinyi wananchi wa Ngorongoro, tumewaachia wananchi wa maeneo yote yanayozungukwa na maliasili, utalii. Tumewaacha nyinyi, mtaamua mnataka wabunge wa namna gani mwaka 2025. Lakini tumeona kwenye mitandao ya kijamii waandishi wa habari ambao tunategemea wao ndio wawe watu wa kufikisha taarifa zilizokuwa sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa niaba yao wote waliokejeli wananchi wa Ngorongoro, kuongea lugha za kejeli, dharau, na tuseme na taifa lijue swala la Ngorongoro, swala la Wamasai sio ishu ya Wamasai dhidi ya Watanzania. Wamasai ni Watanzania wenzetu. Kila mahali unapoenda utawakuta ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hamna ishu hapa ya kusema ni swala la Wamasai dhidi ya Watanzania wengine. Hapana. Na kama swala la kutoa ardhi, hao Wamasai wametoa ardhi kwa serikali. Kwa hiyo Ngorongoro ni pao, wametolewa Serengeti. Imagine wewe sasa hivi unatolewa hapa Kinondoni, unaambiwa usogee Tabata. Baada ya miaka miwili anakuja tena anakutoa Tabata, anakuambia sogea Kifuru. Unasogea Kifuru. Na ni haki yako, kwa sababu swala la ardhi nimesikia hapa jana waziri na wabunge bungeni, tena kuna mbunge mmoja akapotosha, tena sijui ni mbunge sijui alikuwa ni waziri, anapotosha kabisa, anasema kwamba ardhi ni mali ya rais. Nafikiri spika aka challenge akamwambia hapana, ardhi ni mali ya wananchi kutokana na sheria ya ardhi na katiba. Lakini msimamizi tumempa ni rais. Lakini rais atakuwa rais wa ajabu kama anaweza, kwa sababu tumempa mamlaka, eti anaweza tu kurevoke ile haki ya ardhi kwa wananchi kwa sababu tu yeye ni rais. Hapana, panahitaji pawe na haki kwa wananchi hawa wa Ngorongoro. Kwa hiyo hawa wananchi wametoa ardhi na pale walipo ni kwao, kama tulivyokuwa wengine kwetu. Kwa hiyo tunataka wananchi hawa wabaki na waendelee kukaa katika eneo lao la ardhi ambalo wanalo kwa miaka yote.